Hivi utajisikia vipi pale ambapo siku chache baada ya kufunga ndoa mpenzi wako, aidha ni mke wako ama ni mume wako, anafariki dunia? Tunapozungumzia siku chache, sio kwa maana ya mwezi mzima ama kwa maana labda ya wiki tatu, wiki ngapi, tunazungumzia siku kama 13 fulani hivi. Unafunga ndoa na mpenzi wako kisha mpenzi wako anatangulia mbele za haki. Utajisikiaje pale ambapo mwenza wako ataondoka ghafla tu, aidha kwa ajali ama kwa kuumwa, kisha akakuachia watoto ambao bado ni wadogo, pengine walikuwa wanahitaji malezi yake? Utajisikiaje pale ambapo ndugu yako, rafiki yako mpendwa kabisa wa karibu, rafiki yako ameondoka dunia wakati ambao bado unamhitaji kwa asilimia kubwa? Hebu jiulize swali hilo, alafu ukishajiuliza hilo jibu utakalolipata basi ndio itakuwa ndio wakati wa huyu mama ama huyu binti anayefahamika kwa jina la Rute Cardoso, ambaye ndio alikuwa mpenzi ama mke halali wa mchezaji Diogo Jota ambaye alifariki dunia Julai 3 katika ajali akiwa yeye pamoja na kaka yake kwenye ajali hiyo, na kisha kaka yake naye pia kuweza kufariki dunia. Sasa hapa hizo picha ambazo unazitazama hapo ni picha ambazo zinamuonesha mke wa Diogo Jota akiwa amefika msibani, lakini pia akiwa anaingia msibani na sura yake ikiwa inaonesha huzuni na uchungu wa hali ya juu, kwa sababu ndio siku ya mwisho ambapo anakwenda kutoa heshima zake za mwisho kwa aliyekuwa mume wake ambaye siku 13 zilizopita walitoka kufunga ndoa na harusi kubwa zaidi. Hata ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diogo Jota ni 2 days tu ambazo zimepita tangu aweze kuposti picha akiwa amefunga ndoa na mpenzi wake. Lakini pia hata ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa mke wake huyu Rute, naye pia alikuwa ameposti kama 3 days ama 4 days ago since aweze kuposti picha za harusi yao ambao walikuwa wametoka kufunga siku chache zilizopita. Kiukweli ni huzuni, kiukweli ni simanzi ambayo imetawala kwa mke, lakini pia kwa watoto wake ambao mpaka sasa hivi sidhani kama wanaelewa chochote kuhusiana na kifo cha baba yao. Lakini ndugu, jamaa na marafiki nao pia kiukweli wako na hali ngumu ambayo sidhani kama kwa sasa hivi kuna mtu ambaye anaweza akasema kitu na wakaelewa. Sasa hivyo ndivyo ambavyo mke wa Diogo Jota na familia yake wameweza kuwasili msibani, huku akionekana akiwa na huzuni kubwa sana kuweza kumpoteza mume wake na ambaye ni alikuwa rafiki yake tangu akiwa wadogo. Na nikukumbushe tu kwamba Diogo Jota atazikwa leo hii huko Igreja Matriz asubuhi ya saa 4 kwa majira ya Ureno, na sasa hivi tayari ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na kifo hicho tayari wameshafika na wameanza kuingia katika eneo la tukio, kwa maana ya wameshafika msibani ambapo ndo hii leo atakwenda kuagwa kipenzi chetu, kipenzi cha wanafamilia wa soka duniani kote ambao walikuwa wanampenda Diogo Jota, mchezaji huyu kutokea Liverpool ambaye alifariki dunia kwenye ajali ya gari nchini huko Uhispania akiwa na umri wa miaka 28. Tunanikukumbusha tu kwamba mchezaji huyo ameacha watoto watatu ambao kiukweli bado ni wadogo na walikuwa bado wanahitaji malezi ya baba pamoja na mama wakiwa pamoja. Lakini hatuwezi kulaumu sana kwa sababu sio mipango ya mwanadamu wala sio mipango ya mtu yoyote, ni mipango ya Mungu mpaka ameweza kumchukua tena mtu wake ambaye kiukweli alimuumba mwenyewe. Sasa nikukumbushe tu kwamba klabu ambayo alikuwa akiitumikia Diogo Jota, klabu ya Liverpool, imeweza kutoa tamko kwamba kufuatia kifo cha aliyekuwa mshambuliaji huyo ambaye amedumu kwenye timu ya Liverpool pamoja na timu ya taifa ya Ureno, wametoa tamko kwamba klabu hiyo ya Liverpool imesema kuwa itaendelea kuilipia ama kuilipa familia ya Diogo Jota mshahara wa miaka miwili iliyokuwa imesalia kwenye mkataba wake. Sasa kile kiasi ambacho kilikuwa kimesalia kwenye mkataba wa Diogo Jota cha miaka miwili, basi klabu ya Liverpool itaendelea kutoa mshahara huo ama itaendelea kuwalipa familia kiasi hicho hicho cha pesa ambacho kimesalia kwenye mkataba wa Diogo Jota ambao alikuwa akitumikia klabu hiyo ya Liverpool. Sasa tukirudi hapo kwenye hizo picha ambazo nimekuwekea hapo, ni picha ambazo zinaonyesha baadhi ya wanafamilia pamoja na ndugu pamoja na mke wa marehemu Diogo Jota akifika eneo la tukio akiwa na huzuni kubwa kwa ajili ya kuweza kumuaga rasmi mpenzi wake ama mume wake ambaye siku chache Zilizopita walitoka kufunga ndoa na kiukweli leo ndo siku ambayo Diogo Jota atakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kuitegea sikio ama kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kwa kulike, kucomment pamoja na kushare kwenye kurasa zetu zote za Instagram pamoja na TikTok pamoja na hapa hapa YouTube, ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa ambazo zinakuwa zikitokea. Kila update ambayo inakuwa ikitokea basi unaipata hapa hapa ndani ya Wabobezi TV.